Kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Toka kwa jina la Yesu. Tunavunja hizo maroho. Toka, toka, toka. Kwa jina la Yesu. Kemea hizo maroho. Baba Amos, kuja kemea, kuna madhabahu hapa ya wazazi yanasumbua yule mtoto. Na kunenea mama, na kunenea kukufungua. Angalia, angalia kwa jina la Yesu. Tunavunja hiyo kazi, tunavunja hizo laana.
Nachoma kila kinyungu ya makaburi. Nachoma, nachoma, nachoma. Wewe inatoka. Wewe mwachie, mwachilie kwa jina la Yesu. Achilie huyu mtoto. Yote mliofanya kinyume na maisha yake wakaiharibu, nakemea, nabomoa kila nguvu za mizimu waliokufa, miungu yao wanayoitumikia, naikemea iachiliwe huyu mtoto kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, na mfungua na mtakasa na mnenea
Jina la Yesu Kristo.
Baba, mfungue, Baba, muweke huru, ponya maisha yake.
Asante mama. Amen. Amen. Thank you, Lord. Nakataa kila nguvu za udhaifu.
Madhabahu yote inatoka kinyume na kazi ya giza naikataa mamlaka chomea vitu vyao, madhabahu hayo nayo nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kila kazi ya giza, miungu, mizimu ya kufikia naikamata kwa jina la Yesu. Natuma radi, natuma mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Naachilia moto kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Deliverance, nakemea kila nguvu na giza, navunja kila maagano ya watu, navunja kila mila za ukoo, navunja, inavunjika. Toka, toka, toka. Nakemea kila inakuachilia miungu yao. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Tunachoma, tunachoma hiyo, itakufa leo. Naachilia moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto kwa miungu yote. Naachilia moto kwa hiyo shimo. Naachilia moto kwa mitungi ya watu. Naachilia moto kwa mitungi ya watu. Fire! Inachoma mama, inavunjika hiyo nyeusi, nyeusi na uyelo hiyo inavunjika. Ndio hiyo, hiyo lazima ivunjike. Na nena maombi kwa hiyo inakufa, vitu vyao vinakufa, vitu vyao vinakufa, vitu vyao vinakufa, vitu vyao vinakufa. Fire! Holy Ghost fire! Na kufungua, navunja kila kitu chimisamba kimibi ibwazikula bana mwana yo kekhalasaka chinganakani sabana kumulembe ta khubela bantu babafwa bakhile bafwa mubumesi. Lola, bafwa nechikhele, bafwa nechikhele, nebena chikhele ekyo. Lola, lola, belanga chisenfu ebomekha okhuruma lubweni. Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu. Wewe sio sehemu yao, wewe tunakuweka huru, tunafungua, tunachoma kila kazi ya giza inachomeka, miungu yao inachomeka, mizizi yao inachomeka, madhabahu yao inachomeka. Natuma moto, Kwa mamlaka ya mbinguni inachoma kila kitu, nateketeza kazi ya giza, nateketeza, naachilia moto kwa huo mguu wa kuume. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, nanena moto, nanena moto, nanena moto, moto wa Roho Mtakatifu na kufungua sasa, uungue huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, namtakasa na mnenea, nafungua kila minyororo, nafungua kila kamba za giza, nafungua kila kazi ya kuzimu, inavunjika one by one. Maneno waliosema nadiri juu yake, ninafungua, ninabomoa, ninaaibisha maadui, naaibisha wachawi, naaibisha mila za wakati katika jina. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Thank you Lord. Asante Bwana. Nisaidie hapa. Haleluya. Pause kidogo. Bwana asifiwe. Tunataka tuombee ndoa za watu wetu, ndoa za watu wetu. Penye huko unaweza simama tu, alafu tuchukue familia zetu, ndoa za watu wetu, tusiweke mbele za Bwana. Vita vinavyotokana na familia, vita vinavyozuia ndoa za watu wetu, tunataka usikuje hata mbele, nataka tusimame. Inua tu mkono penye huko, inua tu mkono penye huko. Bwana asifiwe. Nataka tuombe maombi ya kusaidiana. Baba, tunakuja mbele zako, tunainua ndoa zetu mbele zako, tunainua wake zetu mbele zako, tunainua waume zetu mbele yako. Kwa uwezo huu uliotupea kama watumishi wako, ninavunja kila maagano, maroho inayoleta shida kwenye ndoa, maroho ya kuleta vita kwenye familia, ili familia zisambaratika. Tunakemea hizo maroho, tunakemea hizo maroho katika
Jina la Yesu Kristo.
Baba, chochote kilichofungwa, watoto wetu waliofungwa kuoleka, watoto wetu waliofungwa kuoa, usiku wa leo tunafungua kila minyororo na manadiri, maagano walioweka juu yao, ya kwamba hawatawahi kaa kwa ndoa, ya kwamba hawatawahi oleka. Tunafuta hizo maagano, tunafuta hizo makubaliano, maroho za kuzimu tunabomoa katika
Jina la Yesu Kristo.
Baba, kuna watoto wetu wanahangaika kazi, tunawaleta mbele yako. Tunakataa kila maroho ya kukataliwa, maroho ya kukataliwa. Hawajafanya kosa, wanaonewa kosa. Tunateka anga ya maroho ya kukataliwa inayozuia watoto wetu kufaulu, inayozuia watoto wetu kuonekana. Tunakemea hizo maroho katika familia zetu, tunakemea hizo maroho za complications katika
Jina la Yesu Kristo.
Kuna tata ambao wanatamani watoto, wameomba hawajapata watoto, wanafikiria Mungu amewasahau. Baba, neno lako limesema tutakuita, tutakuambia, nao utatuondoa katika ile maroho ya mauti. Wakati huu, kwa uwezo na mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, watoto wetu walio kwenye ndoa na tumbo, vizazi vyao vimekamatwa na laana, vizazi vyao vimekamatwa na wachawi, vizazi vyao vimekamatwa na mila potofu. Tunakemea hizo maroho, tunakemea hizo maroho iliyoshika vizazi vyao, tunakemea hizo anga katika Tunatangaza miujiza watoto wetu waliokuwa wamenaswa na ukoo wao na wazazi wao na watu wa kambo walioshika watoto wetu wasiweze faulu kwa maisha yao. Wanapopata kazi inapotea, wanaposhika pesa inapotea, haifanyi chochote. Tunakemea roho ya kuwa chini, roho ya kusambaratisha, roho ya kuharibisha watu wa mwito, roho ya kutokamata vitu na kufaulu. Tunakemea hizo maroho katika
jina la Yesu Kristo.
Baba, ututawale, ututende mema, badilisha hali ya maisha yetu. Pokea sifa na utukufu, kwa kuwa wewe ni Bwana. Kando na wewe hatuna mwingine. Fungua milango ya maisha yetu Baba. Kuna wale walikuwa na mifuko ikapotea, ikakufa, ingine ikauzwa. Usiku wa leo tunavitai vyote tulivyonyang'anywa na shetani, pesa yetu tuliyonyang'anywa na shetani, mali yetu tuliyoibiwa na shetani, tunavitai kwa jina la Yesu. Baba, ukafufue tena mahali walivyokuwa wameua, tunavitai kwa jina la Yesu. Vifufuke tena, uviinue tena, waipike maadui wetu, waipike wachawi katika
jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu, kwa kuwa utatulinda na kubariki biashara zetu. Wanaofanya biashara tunawaleta mbele zako, wanaofanya vibarua tunawaleta mbele zako. Tunatabiri upendo popote wanapokanyaka, wakubalike popote watakapoingia, wapate kibali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba na kuamini. DJ tuwekee nyimbo mbili hivi, alafu aingie.